Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya awamu ya mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Na miongoni mwa yale utakayosikia kwa siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 ni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewachia huru wafungwa 16 kati ya 4000 wanaopatikana katika gereza la Mzenze. Na maandamano yameendelea hii leo Alhamisi katika jiji la Nairobi nchini Kenya, yanayofanywa na vijana kushinikiza rais wa nchi hiyo kurekebisha baraza lake la mawaziri. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV mahali popote pale unapoendelea kutufuatilia, hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo tuko nayo katika meza ya MTV kwa siku ya leo, na kwa moyo mkunjufu niseme karibu sana. Nam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo, na tunaanzia huko maeneo ya Mzenze jijini Goma, Kivu ya Kaskazini, ambapo tunaelezwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewachia huru wafungwa 16 dhidi ya wafungwa 4000 wanaopatikana katika gereza la Mzenze lililopo jijini Goma, Kivu ya Kaskazini. Walioachiwa huru ni wale waliokuwa wakishtakiwa kwa makosa madogo madogo.
Benye balikuwa washamaliza peine yabo na benye balikuya humu habana makosa.
Baadhi ya wafungwa hao wameridhishwa na hatua hiyo ya serikali ya DRC.
Mie nilikuwa na dossier, nilikuwa natumika kwa patron moja akasema no, bitu yake imepotea kunyumba, ndio akatufundisha anatulibere. Tunafurahi sana, tunasema Mungu apewe sifa.
6 mois hii humu nilifungiwa, balinifungia mwangu tu mpale nekala nyuma ile na kiafika ku auditorat ya transfere dossier au parquet, inakuwa dossier au vol ya televizio baliravire mwangu njo balifungia. Mungu ambariki sana, amzidishie, aendelee kufuatilia dossier za watu.
Gavana wa Kivu ya Kaskazini ameendelea na uboreshaji wa miundombinu ya ujenzi wa soko, barabara na miundombinu mjini Goma, na hapa gavana anazungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Ni furaha kwetu kuona tumekuja hapa kuzindua makazi ya kujenga mabarabara hapa. Kama mnavyoona pembeni yetu hapa, Benki ya Dunia iko inatujengea soko kubwa hapa ku Petite Barriere. Hatuwezi kuwa na soko kubwa na pembeni yetu tukuwe na barabara mbaya. Njo kwa maana kwa jina ya gouvernement provincial, kufatana na matakwa ya rais wa Kongo, tulisema tujenge mabarabara nzuri hapa kusudi muji huyu wa kando kando ya Petite Barriere na Grande Barriere iwe safi. Kilomita 5 itajengewa, itaomba sisi wote tukue pamoja kusudi tupate barabara nzuri.
Mradi wa Star Rest umezinduliwa rasmi jijini Goma na waziri wa mambo ya ndani nchini DRC Jacquemain Shabani. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, waziri huyo amesema mradi huo unalenga kuboresha hali ya maisha na maendeleo kwa wananchi.
Améliorer l'accès aux infrastructures socio-économiques et communautaires de base résilientes au climat. Améliorer les réinsertions sociales économiques et la résilience des individus associés aux groupes désarmés dans leur communauté et soutenir les membres vulnérables de la communauté.
Akishiriki katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo, gavana wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami amewaomba wananchi wote kuunga mkono mradi huo.
Sur les attentes du gouvernement à ces assises, qui reposent sur l'espoir, il est désormais possible d'envisager ensemble des solutions pragmatiques, réalistes, réalisables et concertées. Tout cela requiert donc la contribution de tout un chacun d'entre nous participant à cette réunion.
Itakumbukwa kuwa mradi huo ulianzishwa wakati mkoa wa Kivu Kaskazini ukikumbana na misukosuko ya vita inayosukumwa na makundi yenye silaha ikiwemo M23 na ADF wilayani Beni na Ituri. Na huko Kenya tunaeleza kuwa maandamano yameendelea leo Alhamisi katika jiji la Nairobi nchini Kenya, ambayo yameanzishwa tena leo na vijana wa nchi hiyo wakimwomba rais kufanya marekebisho katika baraza lake la mawaziri. Mwenzangu Hassan Chawela amezungumza na ripota wetu kutoka huko jijini Nairobi, Dennis Chisaka, na kueleza hali ilivyo.
Naam, Dennis Chisaka, wewe ni mwanahabari wetu huko Nairobi nchini Kenya. Tunaweza tukafahamu kwa nini vijana waandamana siku ya leo?
Naam, asante ndugu. Leo tuko katika jiji la Nairobi ambako maandamano yanaendelea. Nakumbuka maandamano haya ni mwendelezo wa maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika tangu mwezi uliopita, ambapo vijana wa kundi la Gen Z wanashindikiza serikali ama uwajibikaji katika serikali ya Kenya, serikali ya Rais William Ruto. Na baada ya kuandamana mwezi uliopita, baadhi ya mageuzi yalifanywa katika serikali na Rais William Ruto akawafuta kazi mawaziri ambao walikuwepo, lakini pia akawateua mawaziri wengine. Miongoni mwa mawaziri ambao waliteuliwa ni baadhi yao ni wale ambao walikuwa tayari katika baraza lake la mawaziri, wale ambao vijana walikuwa wanataka waondolewe. Kwa mfano, waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya Kithure Kindiki, ambaye alikuwa miongoni mwa mawaziri ambao walikuwa wamefuta kazi, alirejeshwa tena pamoja na mawaziri wengine wanne katika baraza la mawaziri ambalo lilikuwepo likafutwa kazi na wakarejeshwa. Vijana hao walitaka Rais William Ruto kuwaondoa mawaziri hao kabisa na badala yake kuwachagua mawaziri ambao ni wasomi wanaoelewa kazi ya kutumikia wananchi na sio kuwapa kazi wanasiasa. Lakini hilo halikufanyika. Baada ya rais kuteua baraza jipya la mawaziri, alijumuisha viongozi wa kisiasa kutoka mrengo wa upinzani na kuwaweka katika baraza lake la mawaziri, na vijana wanahisi kuwa hilo halifai, kwani wizara inafaa kushughulikiwa na watu ambao wanauelewa katika wizara hiyo, lakini sio wanasiasa, au labda kurudisha mkono kwa wanasiasa ambao walikuunga mkono au kuunga kiongozi wa upinzani mkono. Kwa hiyo ndio ghadhabu ambayo Wakenya wako nayo hii leo.
Wakati wanaandamana hivyo, serikali inasema nini na hatua gani ambayo imechukuliwa na serikali ya Kenya kuzuia maandamano ya vijana ambao wanaandamana siku ya leo?
Serikali inasema kwamba tayari imeanza kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo vijana walitaka vitekelezwe, ikiwemo pia kuwaondoa baadhi ya mawaziri katika wizara na pia kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikuwa na utata. Mswada wa fedha huo ulikuwa unapendekeza kuongeza ushuru katika baadhi ya bidhaa muhimu katika taifa la Kenya, ikiwemo bidhaa kama za unga, mkate, mayai, na wananchi wakahisi kuwa hili huenda likawa ni mzigo mkubwa sana kwa wananchi ambao tayari wamefinywa na gharama ya juu ya maisha. Miongoni mwa mambo mengine ambayo vijana walihisi kwamba hili iwapo mswada huu wa fedha utaidhinishwa, maisha yatakuwa ni magumu zaidi. Kwa hiyo mswada wa fedha huo baada ya kupitishwa bungeni, Rais William Ruto alikataa kuutia saini. Kwa hiyo ina maana kwamba mswada huo hautafanya kazi tena. Kwa hivyo serikali inasema kwamba baada ya lalama hizo tayari mswada wa fedha umeondolewa. Vijana wakataka kwamba mawaziri waondolewe katika baraza la mawaziri. Baadhi ya mawaziri waliondolewa licha ya kuwa kuna wale ambao walirejea, lakini rais anasema kwamba ameanza kutekeleza hatua kwa hatua baadhi ya vitu ambavyo vijana walitaka vitekelezwe. Kwa hiyo anaomba kwamba watulize ghadhabu, waache maandamano ili waje wazungumze. Lakini vijana nao wanasema hivi, mambo ambayo tunataka yafanyike ni kama maswala ya kupigana na ufisadi. Wanauliza rais kwamba swala la kupigana na ufisadi halihitaji kuketi katika meza kuzungumza. Swala la kupigana na ufisadi ni swala ambalo rais anatakiwa kutekeleza. Wale ambao wamekamatwa ama labda wametuhumiwa kwa ufisadi wanatakiwa kuchukuliwa hatua za mara moja na wakamatwe, warejeshe fedha hizo, lakini serikali haifanyi hivyo. Kuna wengine ambao ni wendani wa rais wa sasa ambao wametuhumiwa na ufisadi lakini bado wapo katika baraza la mawaziri. Kuna wengine ambao tume ya kupigana na ufisadi nchini EACC baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto na tume hiyo kusema kwamba mtu huyu hafai kabisa.
Naam, Dennis Chisaka, asante sana kwa kuwa wetu kwa muda huu kutoka huko Nairobi, Kenya.
Naam, ni mazungumzo hayo ya mwenzangu Hassan Chawele ambaye alikuwa akizungumza na ripota wetu Dennis Chisaka kutoka jijini Nairobi, akieleza hali ya maandamano ambayo yameanzishwa leo na vijana hao wakishinikiza rais wa nchi hiyo William Ruto kufanya marekebisho katika baraza lake la mawaziri. Na sasa tuelekee huko jijini Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan leo tarehe 8 Agosti mwaka 2024 ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa maabara ya taifa ya kilimo, ikiwa ni sehemu ya mradi unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo ujenzi wake upo katika hatua za mwisho. Jengo hilo lenye maabara 14 ndiyo litakuwa maabara ya rufaa ya vituo vyote vya tafiti za kilimo nchini. Vile vile ndipo patakuwa makao makuu ya taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI, ili kuacha kutumia vituo ambavyo vipo mikoani.
Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa mradi huo, Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo nchini Tanzania amesema pamoja na kuwa na hizo maabara 14, kila maabara itakuwa na ofisi yake na vilevile kutakuwa na ofisi 14 za utawala ili kurahisisha utendaji kazi katika maabara hizo. Amesema kukamilika kwa mradi huo kutasaidia swala la uanzishaji, uzalishaji wa miche na teknolojia, ambapo utekelezaji wake utaanza kwa kujenga maabara ya biosayansi mwaka huu pamoja na ujenzi wa vituo vya horticulture mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, ambapo kutakuwa na maabara ya tissue culture kubwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan yupo jijini Dodoma katika maadhimisho ya wakulima nane nane, ambapo amewataka wakulima nchini kuhakikisha wanafuata kanuni za kilimo, lakini wataalamu wa kilimo pia kuweza kuwatembelea wakulima na kuwapatia elimu bora ya namna ya kulima kilimo chenye tija na chenye ushindani katika biashara za ndani na nje ya nchi. Na msikilizaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka huko jijini Dodoma, tujielekeze pale magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ambapo tunaelezwa kuwa wakimbizi wa nchi ya Burundi waliowahi kuhifadhiwa mkoani Kigoma na mikoa mingine nchini Tanzania wamewataka wakimbizi ambao bado hawajarejea Burundi kuchukua hatua za haraka kwa hiari kurudi kujenga nchi yao na kuhakikishia uwepo wa amani tele kwa raia wote wa nchi ya Burundi. Hayo yameelezwa katika zoezi la uhamasishaji wa wakimbizi wa Burundi kurejea nchini mwao, huku baadhi ya wakimbizi ambao tayari wamerejea wameeleza amani na usalama imeimarika na kutoa wito kwa ndugu zao kurudi kujenga nchi ya Burundi kwa pamoja.
Bivanye nuko nabona umengo ntitworoherezwa.
Niliishi kwenye maisha ya tabu ya ukimbizi na sheria zingine, nikaona maisha ni magumu sana, nikarejea. Na wasi sasa mrejee ili mrejeshe watoto waende wakasome, lakini pia kule kuna amani na tuendelee na maisha ya maendeleo kule Burundi.
Turahungira muri Tanzania, narabaye impunzi i Mutabira.
Tukakimbilia Tanzania, nilikuwa mkimbizi kambi ya Mtabira. Kwa maana na washauri watu kurejea kwa ajili ya maisha mazuri ya baadaye yenu ni lazima. Kwa hiyo watu ambao mko hapa mnapaswa kurejea kwa sababu wengine miaka inaenda.
Akihutubia mamia ya wakimbizi wanaohifadhiwa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, naibu waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama wa raia nchini Burundi, Brigedia Jenerali Nibona Mbonansize amewahakikishia uwepo wa amani kwa watu wote wanaorejea nchini Burundi.
Wa gatanu wa mbere w'ukwezi k'umunani buri mwaka.
Tukiachia mbali chakula cha miezi mitatu na hizo pesa, ukifika kwenye kijiji chako wilayani kwako, kuna utaratibu wa ushirikiano wa wenyeji na hawa ambao wanarejea, na kwa namna hiyo kuliandaliwa local solidarity kwa ajili ya kusaidia hao watu ili kuwawezesha maisha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mheshimiwa Daniel Sillo, ambaye ameambatana na ujumbe wa viongozi wa nchi ya Burundi, amewataka wakimbizi kutoendelea kurithisha ukimbizi kwa watoto wao na kusisitiza kurejea mara moja kwa nchi yao.
Ndugu zangu, ningependa mtambue na kutafakari sana kuwa kurithishana hali ya ukimbizi sio fahari na inaharibu sana maisha ya mbeleni ya vijana na watoto wenu mlioko hapa. Hatuwezi kuendelea na hali hiyo kwa kuwa inawaathiri ninyi binafsi, inaathiri nchi yenu ya asili ya Burundi kwa kupoteza nguvu kazi na kuleta maendeleo. Tuhimizane kurejea nyumbani, kila mmoja awe mhamasishaji wa mwenzake kuhusu kurejea nyumbani.
Na msikilizaji na mtazamaji wa MTV mahali popote ulipo, taarifa hiyo kutoka mjini Kigoma ndiyo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kuwa tamati ya matangazo haya ndiyo mwanzo wa maandalizi ya matangazo mengine kupitia kituo chako bora cha MTV kikirusha mawimbi haya kutoka katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika pia duniani kote na eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika kama vile huko Butembo ni kupitia RTGL, Goma ni kupitia Radio Tactic na Beni ni kupitia Oasis FM TV. Mimi ni Tryphon Odasi, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, Hasani Chawere, Dennis Chisaka akiwa Nairobi na Nadeshi Mremba akiwa huko mjini Goma. Mimi ni Tryphon Odasi, hadi wakati mwingine, asante na niwatakie siku njema.